Na mtazamaji, madaktari wa mifugo chini ya mpango wa kambi ya matibabu ya mifugo kutoka kanisa la CITAM Missions ama kitengo cha CITAM Missions, wahudumu wa mifugo wametoa wito kwa shirika la huduma za mifugo katika kaunti ya Turkana kuchukua hatua ili kuzuia na kudhibiti kuenea kwa magonjwa yanayoathiri kondoo na mbuzi. Na wakati wa kambi ya matibabu ya mifugo eneo la Sarima, kaunti ya Turkana, mtazamaji, daktari wa upasuaji wa mifugo Kasmire Chumba alisema wamewatibu wanyama 2831 ambao ni pamoja na ngamia, kondoo na mbuzi eneo la Sarima.
On Monday, we started our work from 6 p.m., where we went to a village down the highland. We were able to handle some few shots around 4:48, and because one of the major challenges in this area is the ectoparasite and the endoparasite, we have been using a drug called ivermectin to all the shots, and that's what we were able to do on Monday mostly. Fast forward to Wednesday, we went to Sarima. We've also handled the shots and camels. We've used the same drug, ivermectin, and we also noted a notifiable disease that is called sheep and goat pox. We were able to do what we do, and we also recommended the condition because it is a notifiable disease, the administrative have to be notified, and we were able to recommend that to the locals.
Today we managed to do our work early in the morning from 5 o'clock in the morning, and we were able to handle around 2,831 animals. That includes 234 camels and 2,597 sheep and goats.
Hii ni siku yetu ya tatu eneo hili tangu tuanze kambi hii yetu ya wamishonari, na jana tumekuwa na changamoto kwa sababu tulikuwa tumepanga twende kijiji kingine, lakini baadaye wazee wakawa na ile kutoelewana na wale vijana wao, wakasema hawahitaji hiyo services yetu ama ile huduma ambayo tungepeleka kule.